Ndugu wazazi wa marehemu, ndugu wote walioguswa na msiba huu, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba mchungaji, kwanza nakushukuru umetupa sekunde sijui ngapi, lakini naomba itaongezeka kidogo tu kwa sababu maalum. Mahubiri yako wewe mwenyewe ndio yatanifanya niongezee maneno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza kabisa, kwa kweli kitu kikubwa kwa siku ya leo ni kuwafariji wenzetu, baba na mama ya Erikson na ndugu wote walioguswa na msiba huu. Kwa hiyo poleni sana. Poleni sana, Mwenyezi Mungu awasaidie. Na pamoja na kusema pole, kikubwa zaidi ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awape faraja. Baba Erikson na Mama Erikson, naomba mlikubali jambo hili kama alivyosema mchungaji. Poleni sana. Baba mchungaji, nimeomba uniongezee muda kidogo sana, kama ulivyonitambulisha kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Urambo. Kwa nini Urambo? Bila shaka nyinyi mnashangaa, lakini kutokana na wema wanaofanya Dr. Eric na mke wako Dr. Dina, Mwenyezi Mungu amewapa akili, wamesoma vizuri, lakini watu wema. Na mchungaji mmoja kwenye msiba wakati fulani alisema kabisa kwamba nafasi hizi za msiba ni vizuri pia kutaja mambo mazuri wanayofanya wenzetu, awe aliyefariki mwenyewe au mzazi aliyefariki. Kwa kweli ni muhimu kusema. Ndugu zangu, kama nilivyosema, mimi ni Mama Sitta. Marehemu mume wangu Samuel Sitta alikuwa spika, alifariki tarehe 7 Novemba mwaka 2016. Na nimekuwa tukitumia nafasi ile tarehe 7 ya kila mwaka Novemba kushirikiana na madaktari wanaoitwa Jitolee, ambaye Dr. Eric ni mwenyekiti, na huwa wanakuja Urambo kwa zaidi ya miaka 4. Jamani, naomba tuwapigie makofi pamoja na kwenda huwa wanakuja Urambo. Hawa ni watu wa Mungu, wanakuja na madaktari wengine, naamini wengine wamo humu. Madaktari wote asanteni sana. Huwa wanakuja wanaitumia tarehe 7 Novemba kama kushawishi wananchi tuzoee kupima afya zetu, na wanajitolea bure, hata senti moja wapate. Alafu hao wanakuja wanasema, Mama Sitta, wewe sema idadi yote tutakuja. Mara nyingi wanawaambia 35 au 40, lakini huwa wanakuwa tayari. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ukiangalia mtu daktari alivyosoma, huyu ni surgeon na mke wake daktari bingwa, wanakuja kujitolea bure Urambo. Kwa hiyo wanaleta salamu nyingi sana kutoka kwa wananchi wa Urambo. Mmeokoa maisha ya watu wengi sana, sababu wengi hawana uwezo wa kuja Muhimbili au Mloganzila au KCMC na kadhalika. Mwenyezi Mungu awaongoze. Na wakati mwingine nilikuwa nafikiria watu wema huwa wanapata majaribu. Mimi naomba tuichukue hii kwamba kwa kweli nyinyi watu wema, hili ni jaribu, lakini naomba mlishinde. Bwana Yesu asifiwe. Muikubali hii hali. Mwenyezi Mungu awabariki na katoto ketu pale. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimeona nisipotaja hii itakuwa ni dhambi. Watu wanajitolea kila mwaka, zaidi ya miaka 4 wanakuja kujitolea. Nimeona kama nisiposema itakuwa sio haki. Wana Urambo wanawashukuru na wanaombea. Mungu awafariji, awape maisha mema, muendelee na mambo mazuri mnayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Basi sina mengi ya kusema, lakini nimeona baba mchungaji, nimevunja amri yako, lakini nisingewatendea haki watu wanaojitolea bure kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi poleni sana. Mungu awatangulie. Asanteni sana. Na sisi wengine sisi tutumie na sisi nafasi zetu kujitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu mchungaji, familia ya Kimaro na waombolezaji wote mlioko hapa ndani na wengine walioko nje, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Basi kwa niaba ya wakurugenzi wa taasisi ya ANAZAK, wafanyakazi na jumuiya nzima ya ANAZAK, nimesimama mbele hapa kuwapa pole familia ya Mr. na Mrs. Kimaro, kwa sababu huyu kijana ambaye amelala mbele yetu hapa ni mwanafunzi katika shule yetu ya ANAZAK. Kijana ambaye tumemuona akikua kutoka darasa la wadogo kabisa lile linaitwa baby class, akaja.